Sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, hapa Isaya Benson Mwakilembe, niko hapa na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nikukaribishe sana sana ndugu yangu.
Bwana Mwakilembe, mimi nashukuru sana Mwakilembe.
Asante sana. Kubwa zaidi ambalo limenifurahisha sana leo ni kuwa nyang'au Boris Johnson anajiuzuru rasmi.
Ndio.
Na mara nyingi hapa IBM Channel tumekuwa tukiongea na MBM Channel, tumekuwa tukiongelea haya mambo. Nipo hapa Isaya Benson Mwakilembe mzalendo, upo hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, yupo bwana Richard Shio, lakini wapo wadau wengine kama wakina Yeriko Nyerere na wengine kadha wa kadha ambao tumekuwa tukiongea kama wakina Masudi Rugombana, ambao tumekuwa tukiongea hapa kuhusiana na namna ambavyo ulikuwa ni mpango mkakati wa kuangusha Ulaya, kuiangusha NATO, kuangusha na Marekani, lakini watu wabishi wakawa wanatubishia tu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hii hapa ya Boris Johnson kujiuzuru, waziri mkuu wa Uingereza, kwa sababu ya kile kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, hasa hasa ndio chanzo kikuu. Ndio hapo sasa nikasema hebu ngoja kwanza ni mtafute ndugu yangu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, tujaribu kuliangalia hili hata kwa dakika 6-7 hivi.
Ndio.
Karibu sana.
Asante Bwana Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu na masuala ya ukuu wa Mwafrika.
Ndio.
Lakini leo tumepata taarifa ambazo sio nzuri sana, na hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba masaa mawili ama manne mbele huenda akaja hadharani akajitokeza kutangaza mpango wake wa kujiuzuru ambao imetangazwa hivi leo. Lakini pia itakumbukwa Bwana Mwakilembe ni kwamba siku chache sana kama wiki mbili zilizopita bunge la Uingereza lilipiga kura ya kutokuwa na imani naye.
Yes.
Pia kura kutokuwa na imani, lakini kwa bahati mbaya akaponea chupu chupu kwenye kile ambacho wanakiita Waswahili tundu la sindano, akaponea chupu chupu. Na moja ya kashifa kubwa sana sana ambayo imempelekea Bwana Johnson kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye ni aina yake yeye ya uongozi, yani staili ya uongozi. Ni kama vile ni kiongozi ambaye alikuwa bado hajakomaa vizuri, ile nafasi aliyopewa ni unakumbuka Mwakilembe, hata yeye mwenyewe hiyo nafasi alichukua kwa mtu, kwa sababu yeye mwenyewe matokeo ya kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu ndio yalisababisha yeye akapewa hiyo nafasi, akawa ameaminika kwa kipindi hicho.
Ndio. Ndio.
Na itakumbuka huyu bwana ndo aliyechangia pakubwa kwa Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Mwakilembe, hivyo watu wanajua kwamba Boris Johnson nani Uingereza sio sehemu ya Umoja wa Ulaya. Katika Umoja wa Ulaya Uingereza ishajiondoa. Kama unakumbuka ile issue ya Brexit ya mwaka 2015, 16 mpaka 18 huko, baadaye akaja akajiondoa. Aliyechangia pakubwa ni yeye mwenyewe huyu huyu. Na pia vile vile kwenye issue ya alikuwa ni mmoja ya kiongozi ambaye anashutumiwa kwa kwenda kinyume na sheria za COVID-19. Utakumbuka kipindi COVID imechachamaa, watu wanakufa mno. Watu wamejifungia ndani, lockdown ni kubwa, msongamano hauhitajiki, mkusanyiko hauhitajiki.
Ndio.
Lakini Boris Johnson na baadhi ya familia yake, baadhi ya watu wachache wakafanya party kwenye nyumba yake, bonge la party kubwa, tena wakiwa sehemu kubwa hawajavaa barakoa, wamejiachia. Walivunja hiyo kanuni ya COVID-19. Ni moja pia ya kashfa kubwa ambayo imemkumba. Kashfa nyingine kubwa ni swala zima la uchumi wa Uingereza. Mwakilembe, swala zima la uchumi wa Uingereza sasa hivi umeyumba. Tena kikubwa ni kwamba imechagizwa pakubwa na uwepo wa vita, uvamizi wa isingekuwa Urusi amevamia Ukraine hivi ninavyoongea na wewe Mwakilembe, basi Boris Johnson angekuwa bado yuko madarakani na wala asingepigiwa kura ya kutokuwa na imani. Lakini kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine, tumeona Uingereza amekuwa ni mstari wa mbele sana katika kulinda hivyo vita pamoja na kuisaidia Ukraine. Lakini hii imeleta shida sana na imeharibu uhusiano wa moja kwa moja kati ya Urusi na Uingereza. Hali imekuwa mbaya mno. Na nakumbuka Mwakilembe, Boris Johnson ni mmoja ya viongozi ambao wamezuiliwa, yeye na wenzake karibia 35 wamewekewa vikwazo vya kiuchumi na vya kidiplomasia, wamezuiliwa kuingia huko nchini Moscow.
Ndio.
Lakini pia mchochezi mkubwa, yaani ukitoa Marekani, hata Zelensky alisema rafiki yangu wa karibu ni Boris Johnson. Kwa mchochezi mkubwa wa vita ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi ya Ukraine, anayechochea kuni ni Boris Johnson. Sasa habari mbaya na ni habari mbaya kweli kwa wale wote ambao ni wapenzi wa Boris Johnson, lakini pia ni habari nzuri kwa wale wote ambao ni maadui wa Boris Johnson.
Yes.
Lakini Mwakilembe, niseme wazi kwamba kwa hii ni dalili ya kuanguka kwa Uingereza, na sasa hivi anaanguka, anarudi matopeni, sababu siasa za Uingereza zimeendelea kuyumba, na sio mara ya kwanza kwa mawaziri wa Uingereza kujiuzuru, sio mara ya kwanza. Kiongozi wao wa zamani kabisa ambaye anakumbukwa kwa mengi alikuwa ni Winston Churchill. Winston Churchill ndio alikuwa mmoja ya kiongozi bora kabisa aliyefahamika akajenga Uingereza, Winston Churchill. Lakini baada hapo tumeona kipindi cha Tony Blair alikuwa mbaya vile vile.
Ndio.
Baadaye akaja akajiuzuru. Kipindi cha nani huyu Gordon Brown, kipindi cha Gordon Brown pia alikuwa ni mbaya vile vile, naye tukaona akaja baadaye akaja akajiuzulu.
Brown, yes. Yeah.
Kipindi cha David Cameron, utakumbuka bwana Mwakilembe, David Cameron, naye hali ilikuwa mbaya vile vile.
Mhm.
Kipindi cha mama yule Theresa May wa Uingereza, naye hali ilikuwa mbaya vile vile. Sasa hivi tupo kipindi cha huyu nani huyu Boris Johnson sasa hivi ambaye ameingia madarakani mwaka 2019, ameingia madarakani baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho kujiuzuru, mama Theresa May mwenyewe, unaona. Kwa hiyo ukiangalia bwana Mwakilembe, hali imekuwa ni tofauti nchini Uingereza na hivi ninavyoongea, ila sasa watu wafahamu tu kwamba atatangaza kujiuzuru, lakini makabidhiano rasmi huenda akafanyika mwezi wa 9 au mwezi wa 10.
Mhm. Mhm. Ndio.
Mwezi wa 9 au mwezi wa 10, huku mchakato wa kawaida ukiendelea kufanyika, lakini mpaka hapo tutakuwa tayari yeye tayari hatuko naye tena.
Okay.
Na mtaalamu Mwakilembe amesema kwamba itakumbukwa tulizungumza mara ya kwanza kwamba hivi vita vya Ukraine na Urusi mara nyingi vitakuja kuondoka na watu hivi vita.
Mm.
Na ukiangalia ni kweli vita hivi vimeondoka na watu na vimeanza kuondoka na watu mpaka hivi ninavyoongea, kwa sababu unakumbuka pia Umoja wa Ulaya hivi ninavyoongea, unajua Mwakilembe, unatokea maandamano makubwa sana nchini Uingereza wakimpinga huyu bwana, sawa?
Yes. Mhm.
Umetokea upinzani mkubwa sana kwenye chama chake wakimpinga huyu bwana, Umetokea upinzani mkubwa sana bungeni wakimpinga huyu bwana, Hawamtaki kwa sababu anaendesha nchi kwa kufuata. Unajua huyu ni kama vile ni empty bottle, yani kichwa kibovu, kichwa kikubwa lakini akili za mende. Umeona Mwakilembe? Yaani kichwa kikubwa lakini akili za mende, ndio huyu bwana.
Zamiri.
Yaani yeye anaendesha Uingereza kwa kufuata Marekani. Yaani anaendesha Uingereza kwa kufuata matakwa ya Marekani. Ndio hapo ndipo alipofeli. Hata utakumbuka pia hata kipindi cha Trump, Boris Johnson alikuwa anaendesha Uingereza kwa kufuata Marekani. Umeona? Yaani ameshindwa kabisa kusimama na nchi kama nchi, ya kwamba nchi isimame kama yenyewe. Umeona? Kwa hiyo huyu bwana amejichimbia kaburi lake mwenyewe.
Mm.
Wanasema zimu likujua likuli likufaje? Likurusha. Lakini sababu nyingine pia ni uchumi wa Uingereza umeshuka. Mwakilembe nilisema mwanzo kwamba hivi vita vya Urusi vimepelekea 40% ya Waingereza wanarudi kwenye umaskini. 40% wanarudi kwenye nini?
Mhm.
Kwenye umaskini kwa sababu ya hali mbaya ya kiuchumi. Kuna mfumuko wa bei Uingereza wa mkubwa, wanasema umefika 10% price inflation.
Ah.
Umeona? 10%, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya Uingereza kwa muda wa miaka isiyopungua 50 iliyopita. Umeona? Uzalishaji umepungua. Ushawishi wa Uingereza umepungua duniani kote. Unajua Mwakilembe, sasa hivi Uingereza hana ushawishi tena kama ilivyokuwa zamani. Hana ushawishi wowote Uingereza, nje ya Uingereza, ndani ya Uingereza wenyewe wameshinda kuvurugana, umepungua.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya imefanya taifa hili pia lisiheshimiwe, liyumbe sana. Umeona? Sasa yote haya ukiangalia yote, na pia huyu bwana alikuwa hajakomaa.
Mm. Mhm.
Alikuwa hajakomaa sana. Hao Mwakilembe wanasema kwamba Putin aondolewe madarakani. Putin hafai kuwa madarakani. Sasa wanaondoka wao wenyewe. Umeona? Wao sasa wanaondoka madarakani. Utakumbuka hata Biden naye alikashifu. Kama unakumbuka Mwakilembe, Biden alisema hivi, Putin hafai kuwa madarakani.
Ndio.
Aliongea Biden akiwa naishi ni Poland kama sikosea, aliongea.
Alikuwa Poland, yes.
Alikuwa Poland.
Poland.
Alisema kwamba hafai kuwa madarakani huyu aondoke. Lakini sasa wakapiga makofi wanashangilia, unajua tena.
Sababu.
Lakini sasa hivi yameanza kuwarudi. Putin ni mzoefu wa siasa za dunia. Putin ni mzoefu wa siasa za dunia. Putin ni mbobezi, anajua kucheza na akili za watu.
Mhm.
Unajua Mwakilembe, huyu nani huyu wa sasa hivi huyu Joe Biden. Au huwa tunamtaka Sleeping Biden. Na huyu wa Uingereza tunamtaka Boring Johnson. Kwa sababu anakera, umeona?
Yes.
Sasa hao wote wamemkuta Putin madarakani. Haya, Emmanuel Macron amemkuta Putin madarakani.
Kweli.
Haya, yule kansela wa Uingereza yule Scholz yule amemkuta Putin madarakani. Kwa wote hao ni wageni kwenye siasa za ulimwengu. Wanahangaika, wanapapasa, wanateseka. Sasa wamevamia kambi. Na kwa bahati mbaya kambi waliovamia ni kambi ya Wanyankela. Kambi ya Wanyalukusi. Kambi ya Wakulungwa. Sasa wamenyea kambi, kinachotokea kama hicho. Sasa ukiangalia Mwakilembe ni kwamba huyu bwana sio mkubwa, ni mdogo. Sio mkubwa sana. Huyu bwana miaka karibia 58 kama sikosei. Miaka 58 hivi.
Ndio.
Maana kazaliwa 64, umeona? Lakini pia ameingia kama waziri mkuu wa Uingereza miaka mitatu iliyopita mwaka 2019. Umeona? Kwa hiyo hajadumu madarakani. Umeona?
Ndio.
Lakini kwa sababu tu ya uhaba wa viongozi makini nchini Uingereza. Kwa sababu Mwakilembe hivi na katika kipindi hiki sasa hivi dunia inakosa viongozi makini.
Ndio.
Kipindi hiki Mwakilembe, dunia inakosa viongozi makini. Siku hizi tuna viongozi makini wachache mno katika kipindi hiki, kwa sababu ukiangalia yuko pale nani, rais wa China, huyo ndio kiongozi makini, yaani mwenye akili timamu. Unajua kuna viongozi wana akili lakini sio timamu.
Xi Jinping.
Wanafuata mkumbo ndio wakina Johnson, watajiuzuru tu. Na Uingereza hata anayekuja na atajiuzuru vile vile. Sio, umeelewa?
Ndio.
Na sasa hivi tunamsubiri Biden mwaka huu mpaka mwaka uishe huu. Atakuwa sababu hivi ninavyoongea Mwakilembe 71% Biden hakubaliki nchini mwake. Hakubaliki na wananchi kwa 71%. Kumbuka alikuwa hakubaliki kwa 42%. Sasa hivi hakubaliki kwa 71%. Tumeelewa Mwakilembe?
Ndio.
Akitoboa mwakani huyu, akitoboa mwakani basi atakuwa amejitahidi, atakuwa huyu ni jembe. Muda si mrefu, punde si punde anaenda naye kupigiwa kura ya kutokuwa na imani. Kwa sababu Mwakilembe wamemchokoza Putin. Wamechokoza lidude, yaani sasa lile lidude limeshaamka sasa. Lidude limeamka Mwakilembe, watu wanatafutana.
Na bado lidubwana.
Bado lidubwana upande wa pili kulipo naangalia limelala.
China hiyo.
Lina usingizi lidubwana. Sasa lidude limeamka, Putin ameamka, huku Ulaya wanatafutana, duniani wanatafutana, na bado tunamsubiri ule rais wa kansa wa Ujerumani ule.
Olaf Scholz.
Siku si nyingi yule. Siku si nyingi utasikia la kusikia. Kwa sababu wamelitibua lidude. Na upande wa pili lipo lidubwana limelala linawasikiliza, likiamka lile basi hamna atakayepona. Yeah. Kwa hiyo Mwakilembe, haya yote wameyataka wao wenyewe. Wanasema mtoto akichezea wembe mpe. Mtoto akichezea wembe faje? Mpe. Kwa miaka
Akililia wembe mpe.
na Mwakilembe mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Nimeona kulipata.
Sasa wao wamelitafuta, wamelipata. Sasa tuangalie tu kwamba ni kwamba hii itakuwa ni pigo kubwa sana Mwakilembe kwa siasa za Marekani.
Yeah.
Pigo kubwa sana kwa Marekani, sababu Uingereza ni mshiriki mkubwa sana wa Marekani, na ni pigo kubwa sana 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 kwa Umoja wa Ulaya pia, sababu ni mshirika wao mkubwa sana vile vile, na ni pigo kubwa sana sana kwa Myahudi yule wa michongo ambaye amekubali wananchi wake wauawe kisa ardhi.
Ndio.
Maana naye pia ni wajuzi tu. Unajua naye Zelensky ni wajuzi tu.
Ndio.
Zelensky naye ni mtoto tu wajuzi 2019 hapo, juzi 19 ndo kaingia madarakani. Sasa wewe wa 2019 mwenzako amekaa madarakani miaka zaidi ya 20. Na sio miaka 20, maana yake Putin alikuwepo tangu mwaka 1975. Ndio alianza kazi Ujerumani Mashariki. KGB, umeona?
Ndio.
Kwa miaka 75 maana mpaka sasa hivi Putin ana uzoefu wa miaka isiyopungua 50, automatically ni 50. Ni 50. Ile miaka mingine ile 27 ile ni ya kukua kuwa, lakini maana sasa ana miaka 77. Ana miaka 50 ya uzoefu. Wewe ambao